Uko fresh?
Mimi niko fresh.
Naona upo na soba yako shetani hapa.
Ah, sasa ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Shemeji yangu huyo bwana.
Leo mnakutana kwenye dabi yenu.
Ni kweli bwana.
Leo mnakutana kwenye dabi yenu.
Ndio.
Vipi? Mmeshafungwa mara tatu, leo mnaweza mkakubali kufungwa tena mara nne?
Ah, hatuwezi kitu hicho. Ujue sisi tumejipanga, tuko imara, kila mchezaji mechi ya leo anaitaka. Unaona, mechi ya leo anaitaka kila mchezaji. Nimeongea na Mkude, nimeongea na Fili, nimeongea naye wachezaji wote nimeongea nao. Wameniambia hii mechi leo tunaitaka.
Moses Phiri amekuwa akifunga kila mechi. Kwa wewe ulivyoongea naye, amekwambiaje kuhusu mechi ya leo?
Anashinda leo kaniambia.
Goli ngapi?
Anashinda goli moja.
Lakini mshafungwa kwenye ngao ya jamii msimu huu, kufunga mechi ya kufungua msimu huu ngao ya jamii.
Ni kweli hii ni ngao ya hisani. Hii tunacheza kwenye kombe letu tulishalizoea. Mwaka jana hajatufunga. Mwaka huu sisi tunampiga kama tunapiga ngoma. Yaani tunampasua kama tunavipasua nazi siku ya leo.
Fiston Kalala Mayele amewafanya Simba kama mwembe wa uani. Vipi?
Ametufunga kwenye ligi, hajatufunga kwenye ligi, ametufunga.
Hamumuogopi? Kawapiga kwenye ngao msimu uliopita, kawapiga kwenye ngao msimu huu, mna goli moja msimu uliopita, magoli mawili msimu huu.
Ni kweli ndo ametufunga huko, lakini kwenye ligi bado hajatufunga. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunawasubiri kwa hamu. Tunataka tuwapige yani kama tunavipiga ngoma.
Goli ngapi mnawachapa leo?
Tunawachapa goli 2-0.
Za hasira.
Za hasira ni goli 2-0. Leo hii hapa hapo uwanjani leo Nabi ana kibarua.
Hebu mwambie shetani kwanza.
Yaani wewe shemeji yangu siku ya kwanza nilisahau. Unajua nimemkatia tiketi leo.
Ngoja kwanza, ngoja.
Subiri ongea.
Ngoja nimemkatia tiketi na tiketi yake nahisi ninayo hapa.
Mpe bwana, mpe bro. Wewe leta tiketi hiyo. Ngoja akupe.
Hii hapa ya VIP hapa nimemkatia kwa ya shilingi 20,000.
Nashukuru, nashukuru.
Na kama Amin nani kama atakuwa nani na risiti hapa ashuhudie.
Wewe ndio ukafe pale sikuona.
Hii hapa tiketi ya 20,000.
Haina tatizo, nashukuru.
Na kingine nimeshaongea, nimeshaweka, unajua nikiweka ahadi nakuwa natimiza. Leo nilisema kwamba kila goli ni mchezaji yoyote anayoshinda kwangu mimi nitanunua goli ya shilingi 50,000. Mgunda akishinda mechi ya leo nampa 500,000. Naomba popote anitafute, na hiyo naomba muhifadhi na nitataja anitafute mimi hapa.
Akutafuta au utamtafuta wewe? Mgunda akutafuta.
Anitafute Mgunda, kuna 500,000 ipo. Haina yani sio miayusho. Yaani hiyo haina mbambamba wala sio ya mchongo. Sisi tukiahidi tunatekeleza, sio ndugu zetu. Hawa ndugu zetu Aziz Ki aliahidiwa kwamba ukishakuja Jangwani tutakupa milioni 400. Mpaka sasa hivi nimeshazisikia, mpaka sasa hivi hela yake hajapewa, anadai milioni 350. Ndio maana hata kucheza hachezi kwa ana raha, jambo la kwanza huyo Aziz Ki. Kwa hiyo anajuta kabisa, bora hata angekuja Simba angekuja kuenjoy. Unaona bwana. Kwa hiyo Mgunda nimewaahidi nitampa 500,000 na tutataja namba ya simu popote anapa nani namba ya simu, namba yangu 068 22 66 4 79.
Taja namba ya simu.
Narudia namba yangu 068 22 66 4 79. Akishinda siku ya leo 500,000 yake ipo.
Tutakutana baada ya mechi. Shetani,
Haya, asante sana.
Naam.
umeshakatwa tiketi ya VIP 20,000. Kwanza unasemaje? Mtani wako ndio kukatia hiyo tiketi.
Mimi namshukuru sana, kanipa kadi kwa ajili ya kwenda aenda akashuhudia nitavyomgonga goli. Unajua Mayele wana Simba wote wanamuogopa.
Unamwogopea nini?
Alifunga magoli mawili. Halafu Itoto kumchinja mnyama bila bismillah. Sio kama nisoma, mimi siwezi kufungwa na Simba, bora nifungwe na Mtibwa. Yaani Simba sio timu ndugu zangu. Nyinyi washabiki wa Simba, huyo Ahmed Ally anawapa moyo.
Simba ni nini?
Simba ni katimu kadogo kadogo kwetu sisi. Sisi Yanga sisi timu kubwa. Wana Yanga, ngoja kwanza basi, ngoja kwanza, unasikia? Wana Yanga wote. Wana Yanga mnaonisikia, mna timu. Simba kandondo kapu mtaani wanaweza kumfunga. Na nataka niwaambieni wana Simba wajue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Huo ni mguu wa kushoto wa Aziz Ki. Nataka niwaambieni Simba. Simba wanatuambia sisi kimataifa. Simba sio kimataifa. Simba amezubutu kidogo tu afu anakuja kututambia. Yanga ndio tutachukua kikombe cha kimataifa tutakileta. Leo hapa kwa
Kombe gani cha kimataifa ambacho mtachukua wakati kwenye klabu bingwa mmeshatolewa nyinyi?
dunia inaenda kuendelea au dunia ndio mwisho?
Lini hiyo mtachukua nyinyi?
Tunachukua sisi Yanga, kwani Simba tunachukua mwaka 2030 ndio tutakuwa kwanza kuchukua, Simba hatachukua.
Lini?
Narudia tena, leo nikifungwa hapa. Leo nikifungwa hapa. Huyu na mimi naenda kuuza mbuzi zangu nampa milioni 2. Na nikifungwa hapa naenda kuuza mbuzi zangu 18 nampa milioni 2.
Shetani, tutakutana baada ya mechi.
Naongea wallahi wa billahi hawezi kunifunga. Unaona ni nini nimedesign nini?
Matembele, kuna spinach, sijui nani,
Hivyo vyote viko kwenye jezi ya timu gani?
Si ya Yanga, ina maana Mungu anapenda Yanga kuliko kila kitu.
Kwenye jezi ya Yanga kuna matembele.
Si ndo kijani, si kijani, si unaona kijani, unaona kijani si hapa, si. Mungu anapenda haya. Plate number zina rangi gani? Plate number. Ndizo kazi zina rangi gani? Kiepe chips kwa kinaweza kwenye kabati kina rangi gani? Si vyote viko kwenye Yanga. I love you Yanga, Yanga ndo kila kitu. Yanga ndo timu kubwa Afrika. Tunachinja timu.
Shukrani sana.
Na kupasua leo.
Hakuna chochote.